Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, mali wa mali dunia, ni nani mimi na ni nani mimi katika hii dunia? Ma ana fi dunya illa karakibin, si yoyote mimi katika hii dunia isipokuwa kama ni mpandaji mnyama tu. Istadhalla tahta shajarati, ambaye amekwenda kutafuta kivuli chini ya mti. Thumma raha wa tarakaha, kisha akapumzika akaondoka na ule mti na kivuli chake akauacha pale pale. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ndefu ambayo ina mafundisho makubwa sana kwetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na kijimkeka chake hivi, kidude chake cha kulalia kama kimkeka kitandiko ambacho anapenda sana kutandika anapotaka kulala. Sasa siku moja alipokuwa anainuka kutoka kwenye usingizi, maswahaba wakamuona katika mgongo wake kuna alama alama zimekaa za kile kitu alichokuwa akilalia. Wakamwambia, ya Rasulullah, kwa nini wewe upate tabu? We ni kiongozi, we ni mtume, unaweza ukachukua unachokitaka, unaweza ukaomba unalotaka ukapewa. Kwa nini wewe wapata tabu ukalalia kitandiko cha namna hii? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipowauliza, mimi ni nani? Mimi ni nani katika hii dunia? Mimi si ni mpita njia tu. Ni sawa na mtu ambaye amepanda mnyama wake akawa jua kali, akaenda chini ya mti kupumzika, halafu alipoondoka ule mti na kivuli chake akaviacha pale pale. Maanake mi nipo katika hii dunia, halafu nitaondoka na hii dunia nitaiacha hapa hapa. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika uongozi wake. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Ukitizama sera ya Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan na viongozi wengine na wengine na wengine, walikuwa wakijali maslahi ya watu wao, wakiangalia kwanza watu wao kabla ya kuangalia nafsi zao. Lakini viongozi wetu sisi, kwa bahati mbaya, mtu apate uongozi tu wa msikiti au wa madarasa, licha ya kupata ushehe na umufti, yani yeye atataka kujinufaisha yeye kwanza, awe yeye na nyumba nzuri, awe yeye na gari zuri, awe yeye na sehemu nzuri, awe yeye na mshahara mzuri, kabla ya kutizama wale anaowaongoza. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue hili ni dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapopewa uongozi kwa ajili ya kuongoza watu katika dini, ujue hapa kuna kujitolea, hakuna kupata. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tutakapopata uongozi katika dini tuwe viongozi bora, na Allah subhanahu wa ta'ala ende akatulipe kutokana na hilo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.